April 7, 2012 ndo mwaka ambao Bongo Movie ilimpoteza gwiji kwenye upande wa filamu, namzungumzia Steven Kanumba. Kama uko kwenye mitandao ya kijamii utakuwa umeona namna ambavyo wasanii mbalimbali wakionyesha hisia zao juu ya Kanumba. Hivi kutakuwa kuna namna yote ambayo Bongo Movie unaifikiria kuifanya kwa marehemu Kanumba, ukiachana kumposti tu Instagram ikifika April 7 kila mwaka kwa ajili ya kumkumbuka? Niko na Steve Nyerere kupitia 255.
Kuna kitu kinaitwa imani. Tukisema Kanumba Day, tutaandaa Sadiki Day, tutaandaa Lecho Day, tutaandaa, kuna wasanii wengi wamekufa, kuambiana day. Sasa hii itakuwa kidogo hata Mwenyezi Mungu yeye Mzee Kipala Day, Mzee Pwagu Day, hiyo umenielewa. Kila mmoja kwa nafsi yake anajua Kanumba aliperform vipi kwa kila mmoja, na ndio maana inatumika nafsi ya inapofika Kanumba Day mtu anamposti. Umeshanielewa? Kuposti inaweza ikawa sio sifa kwa sababu tu labda mtu fulani kaposti, ngoja tu na mimi posti nijitoe kimaso maso. Lakini kuna watu wana uchungu na hiyo siku. Sijui umenielewa eh? Kusema kwamba hey, brother, Mungu amweke mahali pema. Na kuna wengine wanaenda hadi kuomba misa. Sijui umenielewa? Kwa sababu sisi tunaambiwa unapotoa mkono wa kulia wa kushoto usifanyaje? Hata kwenye misa hata kwenye misa unapomwombea marehemu hutakiwi kutangaza mji mzima. Yameingia tu haya ma social network, ndio unaona tunajipiga picha hadi kwenye makaburi. Lakini zamani tulikuwa tunaenda makaburini, hakuna mtu anayefanyaje, anaona. Lakini tukisema kuna mmoja atapata nafasi ya kwenda kwenye kaburi, sawa. Kuna wengine hawaendi hata Kanumba Day. Kuna mwingine siku akipita tu makaburini pale anaingia, anasafisha kaburi, anaondoka. Tayari Kanumba Day hiyo. Tayari Kanumba Day, yani Kanumba Day ipo kila siku. Unaweza ukaingia, umeenda kuzika makaburi ya Kinondoni, umeona kaburi la Kanumba chafu au nini, au una ua lako umeweka Kanumba Day hiyo, umemkumbuka. Kwa hiyo sisi tuna Kanumba Day kila siku.